Na mtazamaji, na sasa kwenye safu ya biashara ni kuwa Wakenya watagharamika zaidi wanaponunua bidhaa za kimsingi baada ya bunge kuidhinisha kwa kauli moja kuongeza ushuru wa ziada wa thamani kutoka asilimia 14 hadi asilimia 16. Wabunge kadhaa walisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kukusanya mapato zaidi ya serikali ambayo kwa sasa inang'ang'ana kuwalipa watumishi wa umma.
Juma kadhaa baada ya visa vya kwanza vya maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa nchini, Rais Uhuru Kenyatta alipendekeza hatua kadhaa za kiuchumi zilizonuia kuwakinga Wakenya kutokana na gharama ya juu ya maisha. Hatua hizo miongoni mwa nyingine zilijumuisha kupunguzwa kwa kiwango cha ushuru ziada wa thamani kwa asilimia 2 hadi asilimia 14, kuondolewa kwa ushuru wa mapato ya wafanyikazi wanaopata mshahara wa hadi shilingi 24,000. Afueni hiyo itafikia kikomo hivi karibuni baada ya Bunge la Taifa kupiga kura kurekebisha mswada wa sheria ya ushuru wa mwaka 2020. Mswada huo pia unarekebisha sheria ya ushuru wa mapato ambapo ushuru huo utaongezwa kutoka asilimia 25 kwa sasa hadi asilimia 30. Baadhi ya wabunge walisema kuwa kuongezwa kwa ushuru huo kutasababisha kupanda kwa gharama ya maisha na kwamba hatua zilizoanzishwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 bado zinatekelezwa na hivyo kutatiza shughuli za kawaida za kiuchumi. Hata hivyo, baadhi ya wabunge walikariri kwamba serikali inahitaji mapato ya ziada ili kutekeleza jukumu lake kwa njia ipasayo.
Members of this House know very well that if they do not pay, they do not receive their salaries, they will not come to work. And therefore, I do not expect any member of this House to rise up and oppose this amendment, because if they do that, they will be failing themselves, they will be failing their constituents.
To close the gap between the budget that the Minister for Finance read to this House and the revenue which is estimated to be accrued, then this House has to make a decision.
Marekebisho hayo yanatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 2 mwezi Februari mwaka ujao.